Zako cha rehema, Baba. Oh, nakitazama Bwana wangu, sina wa kutegemea.
Arabo sakaterabo.
Oh, uso wako, uso wako Bwana, ninakuabudu wewe. Oh, sina wa kutegemea. Oh, Yesu nakuabudu wewe. Mimi sina wa kutegemea ila wewe. Oh, uso wako nakuabudu. Oh, ita Yesu. Oh, Yesu. Ninaomba unisikie. Oh, Bwana naomba leo. Oh, ita Yesu. Oh, Yesu. Ombi la moyo wangu. Yesu nisikie. Unapozuru wengine. Tabia Bwana usikupite siku ya leo.
Lord, we worship you, Lord.
Unapotembelea wengine usinipite Bwana.
Lord, we exalt you on high, Lord. There is no one like you, Jesus.
Unapoinua wengine usinipite Bwana.
Worthy to be praised, worthy to be worshipped, Lord.
Unaponenea wengine usinipite Bwana.
Oh, yes, Bwana. Wewe pekee Bwana, unastahili sifa zote, unastahili nguvu zote Bwana.
Usinipite siku ya leo Bwana. Usinipite siku ya leo Bwana.
Lord, we worship you, Lord.
Zungumza na moyo wangu, zungumza na moyo wangu Bwana.
Ni wewe Bwana usiyeshindwa Bwana. Ni wewe Bwana mwenye nguvu zote Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu.
Kuhitaji zaidi na zaidi Bwana.
Arabo sakaterebo.
Taweza vipi bila wewe?
Marabo sakaterebo.
Taweza vipi bila wewe Bwana?
Lord, it is you King of glory.
Wewe natamani zaidi, wewe nashaukia zaidi Bwana, wewe natamani na moyo wangu wote.
Yesu pekee Bwana. Yesu mwinuliwa Bwana. Yesu umetukuka Bwana.
Usinipite siku ya leo Bwana, usinipite siku ya leo Bwana, sipite katika udhaifu wangu, sipite katika makovu yangu Bwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu.
Ninakutazamia wewe Bwana, ninakutazamia wewe Bwana, wewe ndiwe nguvu zangu Bwana. Oh, sina kama wewe Bwana, sina kama wewe Bwana. Wewe ndiwe amani yangu, wewe ndiwe nguvu zangu Bwana, wewe ndiwe wokovu wangu, wewe ndiwe amani ya moyo wangu, wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe nguvu zangu Bwana. Ni wewe nakutazamia peke yako, ni wewe ninakushaukia Bwana. Usinipite siku.
Bwana, katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni Bwana. Asante maana wewe ni Mungu. Nakushukuru Bwana. Asante maana hakuna kama wewe.
Receive all the adoration.
Tazamia wewe peke yako.
Tunakutegemea ila wewe Bwana, twakuhitaji Roho Mtakatifu, twakuhitaji Bwana wa majeshi, twakuhitaji Mungu muweza yote.
Hakuna ya shauku wewe peke yako Bwana. Maana sina wa kutumaini ila ni wewe Yesu. Sina wa kutazamia, ni wewe peke yako asubuhi ya leo Bwana.
Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa asante Bwana wa majeshi.
Wewe ndiwe kila kitu kwangu Bwana. Wewe ndiwe amani yangu asubuhi ya leo. Wewe ndiwe nguvu zangu asubuhi ya leo.
Thank you, Lord, because you're mighty.
Wewe ndiwe tumaini la moyo wangu Bwana.
Thank you, Lord, because you're mighty. There's none like Asante Roho Bwana,
Sina mwingine kama wewe Bwana. Asante maana wewe ni mwema.
asante Roho Mtakatifu.
Asante maana unastahili Bwana.
We thank you, Jesus. We thank you.
Asante maana unatosha Bwana.
Receive all the adoration, receive all the
Moyo wangu sifu Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu msifu Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu,
Sifu Bwana
Uaminifu wako. Asante kwa rehema zako asubuhi ya leo Bwana. Moyo wangu unakutukuza na vyote vilivyomo ndani yangu vinakutukuza wewe Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwema, hufananishwi na ulinganishwi na chochote Bwana. Niko ambaye niko ndilo jina lako. Maana tangia misingi ya kuumbwa kwa dunia ulikuweko Bwana, na hata sasa ungali huko Bwana. Wewe ni Mungu peke yako na unabakia kuwa Mungu mkuu. Wewe ni Mungu unayestahili heshima na utukufu Bwana. Moyo wangu unakutukuza na vyote vilivyomo ndani yangu vinakuhimidi wewe. Ni kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu unatosha Bwana. Sina mwingine wa kumpa sifa hizi, sina mwingine wa kumtukuza, sina mwingine wa kumwinua, sina mwingine wa kumheshimu, sina mwingine wa kumwimbia. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme mkuu, ni wewe tu Bwana wangu, ni wewe tu mwenye uweza, ni wewe tu umetamalaki, umetukuka Bwana, umeinuliwa ndani yangu Bwana. Ndio maana ninakutukuza asubuhi ya leo Bwana. Asante kwa sababu unastahili Bwana. Asante kwa sababu unatosha asubuhi ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mkuu sana. Asante kwa sababu wewe una nguvu na uweza. Ndio maana ninakuabudu kwa jinsi ulivyo asubuhi ya leo. Ndio maana nakutukuza kwa jinsi ulivyo Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako lipewe sifa asubuhi ya leo Mungu wetu.
Pokea
Maana ni wewe peke yako unastahili Yesu.
ya leo, hakuna anayeweza linganishwa nawe.
Wewe peke yako unatosha.
Ni wewe tu Bwana tunakutegemea, ni wewe tu tunakuhitaji.
Wewe peke yako haulinganishwi Bwana. Wewe peke yako haufananishwi na chochote Bwana.
Rehema zako, neema zako zinatembea nasi, ni wewe tu tunakutegemea Bwana.
Duniani na mbinguni ni wewe tu Mungu wa kweli. Wewe uliyekuwepo, upo, utakayekuwa.
I thank you, Lord.
Jina lako liko juu ya majina yote Bwana.
Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi, for your worthy Lord,
Pokea sifa maana unapendeza. Pokea sifa maana unatosha Bwana. Pokea sifa maana wewe ni mwaminifu.
your worthy for your worthy Lord of Lords.
Maana hakuna mwingine kama wewe.
Asante Bwana wa majeshi, asante Roho Mtakatifu,
Kwa jina la Yesu. Napendeza Bwana, napendeza ndani yangu, napendeza katika maisha yangu Bwana, napendeza ndani yangu asubuhi ya leo.
asante Bwana wa penda Bwana muweza yote, tunakupenda Bwana, tunakuhitaji Bwana wa majeshi.
Ndio maana nimeamua nikutumikie wewe, nikuabudu wewe, nikutukuze wewe Mungu wa kweli. Maana sitapata kama wewe, sijaona mfano wako Bwana, sijaona wa kulinganisha na wewe Bwana.
Asante Mungu wa mbingu, hakuna anayeweza linganisha nawe. Tunakuhitaji Bwana, hakuna mwingine.
Maana wewe ni Mungu mwema na mwaminifu kila wakati. Wewe ni Mungu wa kuhimidiwa na wa kuinuliwa Bwana.
For you're worthy, Lord, you're worthy, King of you're worthy, Lord.
Wewe ni Mungu wa kupewa sifa na utukufu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu wa kuogopewa peke yako Bwana. Jina lako lihimidiwe, maana unatosha Bwana.
Roho Mtakatifu, tunakupenda Bwana wa mabwana, tunakupenda Mungu muweza yote.
Asante Bwana.
Asante Bwana wa mabwana,
Asante Yesu, unastahili sifa, unastahili utukufu wote. Asante Yesu.
asante Roho Mtakatifu,
Asante Bwana, unastahili Bwana.
asante Bwana muweza yote.
Kuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe peke yako umetukuka Yesu. Wewe peke yako unatosha asubuhi ya leo Bwana.
Raise our voices, our hands.
Alihimidi jina lako kwa mfalme mwema.
Asante Bwana wa mabwana.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la Mwambie unaweza. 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 Unaweza.
Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Yesu, haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya.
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 Oh, haleluya.
Haleluya.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Yesu, haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Wewe ni
Wewe ni
Bwana.
Wewe ni
Bwana.
Wewe ni Bwana.
Bwana akamwambia Yeremia,
nenda nyumbani mwa mfinyanzi,
utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Haya, tuende tu pole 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 pole. Chezea Yesu pole pole tu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Let's celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just look at your neighbor, greet your neighbor, smile to your neighbor, greet someone. Na umuulize wiki yako imekuwaje? Wiki ya baraka. Wiki ya baraka. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Salamia hata wale wa nyuma. Kama humfikii, just wave to your neighbor. Haya, wave to me now. Wave to me now. We want to give a shout to Jesus. We want to give a shout to Jesus, so prepare yourself. It's time for praise and we want to praise the Almighty God. Tunataka kumpa sifa na utukufu, si ndio? In a count of three, we want to celebrate Jesus. If you can just run, if you can just jump, just celebrate Jesus because it's not easy to be this place this morning, si ndio? Three, two, one, celebrate Jesus! Celebrate Jesus! Celebrate Jesus! Haya, wapi makofi ya juu? Haya, we just want to start slow. Pole pole tu. A one, two, three, twende. Twende, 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 twende. Ai. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, weka mikono juu, mikono juu. A One, two, three, twende. Are you guys ready to praise Jesus? Amen. One, two, three, twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Oh, Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Oh, Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Now turn to your neighbor. Yesu wa baraka. Turn to your neighbor. Baraka. Wa baraka. Oh, Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Oh, Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Ah, yeah. Ah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Two, three, twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Twende, twende, twende. Hey! Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Ai. One, two, three, twende. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Haya, tuende pole pole tu. Pole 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 pole. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Ananipenda. Ananijali.
Ananipenda, ananijali, ananipenda, ananijali, ananilinda, ananijali, ananiinua. Inua, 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 inua. Haya, pole pole tunaenda hivi. Ananipenda, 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 ananipenda. Oh, anakujali, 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 ananipenda, ananipenda, ananipenda. One, two, three, two. Wapi vigele? Wapigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Wapigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Ai. Wapigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Wapigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Wapigieni Bwana shangwe, shangwe. Wapigieni Bwana shangwe. Wapigieni Bwana shangwe, shangwe. Wapigieni Bwana shangwe, shangwe. Oh, anakupenda, anakupenda, oh, anakupenda, anakupenda, oh, anakupenda, anakupenda, anakupenda. One, two, three. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, hapa tu mikono tu. Mikono. Yesu, Yesu, Yesu. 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 Yesu, Yesu. Ai, hey. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Wapi vigelegele kwa Yesu? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Yahweh? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Yahweh? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Yahweh? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Yahweh? Wa baraka, wa baraka, wa baraka ni wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa Sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu ruka kidogo. Kidogo. Kama unapenda Yesu ruka kidogo. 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 Kama unapenda Yesu sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu ruka kidogo. Kidogo.
Haya, twende tu. Twende, twende. Ah, twende.
Are you ready? Tunaenda hii side, sawa? Kama unapenda Yesu sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu sema amen. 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 Amen.
Haya. A one, two, three, twende. Twende upande huu. Twende nyuma, twende nyuma, twende nyuma. Twende mbele. Twende. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, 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 Yesu. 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 Tumrukie Yesu. Kwa style yako tu. Kwa style yako tu. Ah, kama unapenda Yesu sema amen. Amen.
Hey, let us celebrate Jesus.
Thank you, Jesus.
Hey, let us celebrate Jesus. Hivyo ndio mtafanya. MD. Ah, nataka tu celebrate vizuri. Tuko sawa? Eh, haya. Tu celebrate aje, Alan? One, two, three. Let us celebrate Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Lord, we are grateful this morning because in a big way you visited our hearts and our minds and our bodies. We are grateful because of pouring out your Holy Spirit in our lives, in our service. Father, we are grateful. Thank you because of gathering us here in one accord to worship and to seek your face. Your word says, O God, that we should seek your face when it's still found. And here we are, your children, praying the Lord, you may heal us this day. You may shine your face towards us. Your glory may be over us. We thank you this morning. Even as we begin our service, my God, we invite you that you may visit each one of us, O God. We all have needs that are different. But the good thing is, you know us differently. You answer us differently. You visit us differently. My God and my Father, I pray that you may visit us, you may touch and know the desires of our hearts. May you answer us this day. Even as we usher in and celebrate the year of manifestation, my God, it is our prayer that you shall manifest in our lives, in our business.
Businesses, in our families, in the lives of our children. My God, I pray that you may come and be found. We thank you this morning. Bless us, be with us. May our worship, may our services, may our sacrifice be a sweet aroma unto you. Speak to us and guide us this morning. In Jesus' name we pray, trusting and believing.
Amen.
Haya, let us celebrate Jesus.
Amen.
Aha. Na umeketi haraka. Haya. Happy Valentine. Najua kuna wengine hiyo story inakaa ngumu kidogo. So I want you to turn to your neighbor. You turn to your neighbor. Hao wawili. Hii side na hii side ingine. So ambie mtu happy Valentine. Ambia mtu vizuri. Just you smile, to smile. Happy Valentine. Mwambie you look beautiful in red, in blue, in other colors. Unajua kuna watu wanakuanga hii, wanajua hii maneno. Luciana, hiyo maneno huko sawa. Look at you. Kuna watu wanajua Valentine tunavaa red. You look beautiful. Mwambie anakaa smart. Thank you so much. Tunafurahia sana kuwa na wewe katika ibada zetu siku ya leo. We are blessed to have you. Your faces are beautiful. Your faces are smiling. We thank God so much. Thank you so much. Wenye wanatutazama, tuangalie online. We are very, very much honored to be with you. And thank you for joining our services, even as we begin them today. We thank you so much. This is ECC. We are blessed, all of us, to be here. Kama ni wewe ni mgeni na wewe ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, kwa ishara tu ya mkono, ikuwa tu Sunday mzuri ya mapenzi. Kama ni siku yako ya kwanza ku worship na sisi, kwa ishara tu ya mkono, naomba tuinue mkono. Aha. Haya. Nani? Our guitarist. Thank you so much, Alano, for visiting us today. After service, Alano, kuna Baba Faith ako pale, utamuona. Anakuwa na goodies, goodies. And thank you so much for being with us. Thank you so much for coming. Si leo ni Sunday mgeni. You are a visitor and we love you so, so much. I want us to ingia katika kipindi cha sadaka, and our paybill number is 247247 471361. 247247 471361. Even as we usher in our ushers to facilitate our offering. Tulisema hii kanisa we give our offering joyfully. Also joy, joyfully. So we give our offerings joyfully. So karibuni sana Waves of Joy, even as we give our offering. Thank you so much. Joyfully.
Jua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Tunajua Bwana,
Bwana, ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Je, kuna jambo,
Je, kuna jambo usiloliweza? Hakuna usiloweza.
Je, kuna jambo,
Je, kuna jambo usiloliweza? Hakuna usiloweza. Je, kuna jambo usiloliweza? Hakuna usiloweza.
Kuna jambo,
Je, kuna jambo usiloliweza? Hakuna usiloweza.
Kuna jambo,
Je, kuna jambo usiloliweza? Hakuna usiloweza.
Kuna jambo,
Je, kuna jambo usiloliweza? Hakuna usiloweza.
Bwana, hakuna jambo ambalo haliwezi. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa.
Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Je, kuna jambo usiloliweza? Hakuna usiloweza. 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 Je, kuna jambo usiloliweza? Hakuna usiloweza.
So let us celebrate them. Let us celebrate our praise and worship team. Thank you so much for the powerful session. I want us to appreciate some people. I want us to appreciate the youths in this church. Ona vile wameturembeshea hapa. Hata kama hakuna red, red iko hapa mbele. Let us celebrate the youth in this church. Tulisema vijana ndio maua hii kanisa. Wasipofanya vitu kama hizi, tutakaa tu hivyo. Si ni ukweli? But when they think, we support what they want to do and we appreciate God kwa sababu wamefanya vizuri. We look beautiful. Si tunakaa smart? Tutatafuta saa color ingine ya Sunday. Tuseme kama tutavaa blue, tutengeneze za blue tena. But we are very grateful. Thank you so much, department ya vijana. You are doing a great job. Mnafanya tukae smart na tukae young. Hatuzeeki. God bless you so much.
Jana ilikuwa siku ya Valentine. Na so asubuhi venye tulikuja huko juu kwa pastor, nikauliza pasi, na hii Valentine ni biblical? Tusikuwe tuna celebrate kitu hapa na tuna imitate watu wa nje. Sasa pasi ulinijibu ukasema ni biblical. Atakuja kuexplain hiyo maneno. But we are very grateful kwa sababu as Christians sisi ndio ambao tulipokea upendo wa kweli. Tumekuwa huko chini Bible study ya vijana tukaulizana, kila mtu aseme verse ya Biblia yenye anajua yenye iko na love mahali. Na hawa vijana ni wa moto. Wametuandikia karibu tujaze ubao huko chini. Tumeandika mingi sana. But there's a verse yenye sisi wote tunajua. Siko? Ehe. Tuiseme? Ehe. Inapatikananga wapi? John 3:16. For God so loved the world. Tukaanza, tulikuwa nafunzwa na Jenga. For God so loved the world. Mungu hakuipenda tu, aliupenda zaidi. And now that is the love that God ametupea sisi kama Wakristo ambao tunamwamini. Aliupenda ulimwengu, lakini kuna kitu inaendelea hapo chini. That he gave his only begotten son. And then alifanya nini akitoa mtoto wake? Ali sacrifice, akatoa mtoto wake as a sign ya kufanya nini? Ya kuonyeshana kwamba aliupenda ulimwengu sana. Lakini mwisho ikaweka laini sasa. Tuko sawa? Kwamba ambaye atamwamini hatafanya nini? Hatapotea. Si ni kweli? Lakini akuwe nini? Na uzima wa milele. Najaribu kuimagine the opposite is the same. Whoever does not believe will perish. Tuko sawa? So the love is unconditional for everybody. Jenga ulisema ni ya kila mtu mwenye ameokoka na mwenye hajaokoka. Alipenda ulimwengu. Si iko na kila mtu. Lakini sisi ambao tumeokoka alitupea laini hapo kwamba tukimwamini mwanawe we shall not perish but we shall have everlasting life. Na tukaulizana tena aje, where do we know what love is? Hii love yenye Mungu anatupenda nayo kwamba I cannot be separated from the love of God. Hizo scriptures ziko, hatuwezi tenganishwa na upendo wa Mungu, na tushaona upendo wa Mungu venye unakaa. Tukaulizana aje, now what is this love? So tukaendelea 1 Corinthians chapter 13. Na tunaijua sisi wote. Love is kind, love is patient, love is not ifanye nini mabaya. Mama Precious, love ifanye nini? Iweki record of wrong. Na sasa hapo hata ndio tunafanya makosa. Ile record tunaekanga ni mingi. Do we really demonstrate the love of God? The book of 1 Corinthians chapter 13. I think hapo ndo tunafaa kupata reflection of what really love is. Hii mambo ingine tunasemanga inaweza kuwa shadows, lakini from the book of 1 Corinthians chapter 13 tutapata what true love is. I'm so happy to be with you today. Pokeeni salamu za ambao hawako huku, walijua naongoza ibada na wametuma salamu. Thank you so much. May God bless you. I want to welcome Pasi. Aendelee kutoka hapo, and we are very happy. My name is Daniel Njeshia, Mama Badilan, and I'm very happy to be with you. God bless you so much. We love you so much. We love you so, so much. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tusimame juu. We want to listen to the word of God. Na ni vizuri tuandae mioyo yetu tukimwambia ya kwamba Bwana asitupite, atutembelee, tukimwambia Bwana ya kwamba hakuna asiloliweza. Yeye anaweza mambo yote. Tusiyoyaweza yeye anaweza, maana yeye ni mwaminifu. Wakati mwingine twaweza kuona ni kana kwamba mambo ni magumu, mambo ni mazito, umefika ukutani, lakini Mungu wetu hakuna asiloliweza. Wakati unafika mwisho, yeye huja na kuanza mwanzo mpya. Kwa hivyo yeye ni mwaminifu na yeye ni mwaminifu sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama,
Ni Bwana
we Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo
Liweza?
Je, kuna neno,
Kuna neno,
kuna neno usilo
liweza?
Je,
Kuna neno gumu lolote
usilo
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 liweza?
Usiloliweza?
Usilo liweza?
Usilo Usiloliweza?
Usilo
Usilo
liweza?
And Father, we are grateful this morning. Hakuna jambo gumu kwako asubuhi hii ya leo Bwana. Yote yanawezekana tukiwa na wewe asubuhi ya leo. Na tuna imani ya kwamba Bwana unaweza yote. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wa wafalme. Na asubuhi ya leo Bwana tunatangaza na vinywa vyetu ya kwamba hakuna usiloliweza. Maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni asante Bwana maana unatuwezea mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa ibada ya Jumapili ya leo Bwana, maana unaenda kunena na maisha yetu asubuhi ya leo. Ikiwa ni ombi letu ya kwamba Bwana hautatupita, tunaomba ya kwamba Bwana ututembelee kupitia kwa neno la asubuhi ya leo. Anapolileta kwetu mtumishi wako Bwana, mwezeshe na umsaidie kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, tukiomba neema mpya juu ya maisha yake mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ya kwamba Bwana utatusaidia kusikia yale ambayo Roho wako anataka tukayasikia asubuhi ya leo. Turekebishe, tuongeleshe, tunenee kupitia kwa mtumishi wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mioyo yao imeinama, wale ambao Bwana wako na magonjwa, wale ambao Bwana wanasumbuka kwa njia moja na nyingine, asubuhi hii ya leo Bwana, wewe unayejua kuganga mioyo yetu, unatutembelea na kuganga maisha yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa matoleo ambayo tumekutolea Bwana, tunayabarikisha mikononi mwako, ukaweze kuyabariki Mungu wetu, hata kazi itakayoenda kuitenda iwe ya baraka na ya manufaa kwa ufalme wako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya ibada ambayo imesalia, utakuwa pamoja nasi Bwana kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba tukisema wewe ni mwema na hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tuseme, tumshangilie Bwana asubuhi ya leo maana anastahili. Amen.
Amen. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Amina. Katika mwaka wa 2000, sio 2000, 268 na 270, 268 to 270, there lived an emperor aliyeitwa Emperor Claudius. Katika utawala wa Emperor roho wa mlima ushindwe. Katika utawala wa Emperor Claudius aliweza kuwaua watu wawili kwa sababu ya imani yao ya Kikristo, because of their faith in Christ.
Na coincidentally hakuwaua kwa mwaka mmoja, aliwaua kwa miaka miwili tofauti. But both of them went by the name Claudius. Not Claudius. The emperor is Claudius, the victims are Valentine. Na kwa sababu ya kuuawa kwa sababu ya imani yao ya Kristo, Catholic Church ikaanza kusherekea siku hiyo, na wote wawili waliuawa tarehe 14 mwezi wa pili. Na kwa hivyo Catholic Church wakaanza kusherekea siku ambayo waliita Saint Valentine. Saint Valentine. Baadaye, miaka mingi baadaye, katika Middle East, ninaamini ya kwamba tunajua dini gani inatawala sana katika Middle East. Naamini tunaelewa. Wakaanza kutoa the real reason for celebrating Saint Valentine, na wakaiweka kwamba isherekewe kwa sababu ya wanaopendana. Na ndio kwa sababu Dan aliponiambia Valentine is biblical, nikamwambia hapana, sio biblical, lakini it's Christian. It's Christian. Ya kwamba ni desturi ambayo Wakristo wa nyakati zile walianza kufanya, na hivyo Valentine inasherekewa mpaka leo, japo the real meaning ilibadilishwa kidogo. Hata hivyo we can celebrate the one who loves us most, yeye anayetupenda sana ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimefikiria nianzie penye Dan aliachia, kwa sababu aliniachia na assignment, alafu sasa nianze. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, na wapenda sana na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasherekea Jumapili ambayo tunaiita Valentine Edition, baada ya kusherekea siku ya wapendanao jana, kwa wale waliosherekea, kwa wale walisherekea. Baada ya kusherekea siku hiyo, leo basi tuna Valentine Edition katika Jumapili hii, and as Eldoret Christian Center tunasherekea upendo ambao Mungu ametupenda nao. Jina la Bwana litukuzwe. Ndugu mmoja aliniambia leo pasi inafaa tu hubiri John 3:16. Nikamwambia unajua sisi kwa silabasi yetu kama ECC tumepita John 3, tuko hapo mbele kidogo, kwa sababu mahubiri ya leo yanatoka katika John chapter number 5. Yohana sura ya 5, hapo ndipo tunasoma asubuhi ya leo. Nitasoma mistari mingi, lakini tutahubiri michache, hiyo ingine tutakuja kumalizia next Sunday. Ujumbe ambao ninauleta kwetu nimeupa kichwa The Pool of Bethesda. The Pool of Bethesda. John chapter number 5, Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema maneno haya. Kiingereza kinaanza na sometime later, lakini Kiswahili kinasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha. Kiingereza kinaita Bethesda. Bethzatha nayo ina matao matano. Ina matao matano. I'll explain. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, na aina ya wagonjwa hao wanaelezewa hapo. Ni wagonjwa aina gani? Sote tuseme kwa pamoja. Aha. Vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika, Biblia yangu inasema malaika, kuna tafsiri ambazo zinasema malaika wa Bwana. Kuna mwenye ana malaika wa Bwana, the angel of God? Oh, hakuna. Kwa hivyo ni malaika. And remember, katika maandiko hasa in the Old Testament, wakati wowote ambapo malaika alitumwa na Mungu, neno la Mungu lilisema malaika wa Bwana. Hapa tumeambiwa malaika, tutakuja kwa hayo baadaye. Tuko verse 4. Malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliyokuwa umempata, uliokuwa umempata.
Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu ya hiyo, Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Mstari wa 12. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu. Anakuta yule yule jamaa. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kumbuka aliulizwa mapema, ni nani aliyekufanyia hii maneno? Na akasema sijui. Lakini sasa Yesu anapompata kwenye hekalu na anamwambia, tazama umekuwa mzima, he realizes immediately ya kwamba kumbe yeye aliyenifanya kuwa mzima alikuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nitafundisha zaidi ya kuhubiri. It will be more of a teaching than a preaching. Lakini hata hivyo katika mafundisho haya bado nitahubiri. Na unajua kwa mafundisho kama una kalamu na karatasi itakusaidia sana. Haleluya, wale ambao hawana. Kama una kalamu na karatasi itakusaidia sana. Katika kitabu cha Yohana kwa jumla, mwingine anasema yangu ni simu nitaandika hapa. Asante. Katika kitabu cha Yohana kwa jumla, Yohana anasimulia miujiza 7 ambayo Yesu anaifanya. Na Yohana is very intentional. John is very intentional katika kuandika kitabu chake. Na Yohana anapoandika, anaandika na kusema na kidogo tu nirudi nyuma kidogo. Anaandika akitaka watu waamini ya kwamba Kristo ndiye Mesia. Bwana Yesu asifiwe. Anaandika ili watu waweze kujua kwamba Kristo ndiye Mesia. And by the way, Yohana haandiki kwa watenda dhambi, anaandikia wanaoamini, na anaandika na kusema ya kwamba nimeandika mambo haya ili, that is John chapter 20 verse 31, nimeandika haya ili muweze kujua ya kwamba Kristo ndiye Bwana. Jina la Yesu lisifiwe. Na Yohana pia katika kuandika kwake anasema mambo yote ambayo Yesu aliyatenda kama yanaweza kuandikwa hayawezi kutoshea katika kitabu kimoja. Hii ni kusema Yohana anapoandika, he is very selective. Anachagua mambo atakayoyaandika, na anachagua ili wewe na mimi tukaweze kuamini ya kwamba Kristo ndiye Mesaya. Miujiza ambayo Yohana anasimulia ama anaandika, ya kwanza ni kule Galili ama Galilaya, mahali ambapo anabadilisha maji, ni Kana ya Galilaya, si ndio? Anabadilisha maji kuwa divai. Muujiza wa pili, it's the healing of the nobleman's son. Muujiza wa tatu ni huu ambao tumeusoma katika healing at the sheep gate. Muujiza wa nne ni ule wa kutembea juu ya maji. Muujiza wa tano ni Yesu akiwalisha watu 5,000. Muujiza wa sita anamponya yule jamaa aliyezaliwa akiwa kipofu. Na muujiza wa mwisho ambao anaufanya ni katika kumfufua Lazaro. Jina la Bwana lisifiwe. Hiyo ndio miujiza 7 ambayo Yohana ananakili. Japo katika sehemu zingine kuna miujiza ndani ya miujiza. Yaani kuna miujiza ambayo inafanyika alongside the miracle that Jesus does. Praise the name of Jesus. Na Yohana anasema ya kwamba nimeandika haya mambo ili muweze kuamini. I've written that you may believe. Praise the name of Jesus. Yohana anaandika ili Wakristo waweze kuwa na shina, waweze kuwa na mizizi katika imani walio nayo, ili waweze kushika vizuri kile ambacho wameweza kufundishwa, kile ambacho wameweza kuamini. Na sasa katika mstari wa kwanza Biblia inasema ya kwamba sometime later, tafsiri zingine zinasema after this there was a feast and Jesus went to Jerusalem. Ya kwamba kulikuwa na sikukuu na Yesu ilimpasa kuenda Yerusalemu. Jina la Bwana lisifiwe. Katika maisha ya Wayahudi walikuwa na sikukuu 7 ambazo walisherekea sana. Na sikukuu hizi 7 zinapatikana katika kitabu cha Leviticus chapter number 23. Nitaziorodhesha tu kwa kifupi sana. These are the 7 celebrations ambazo Wayahudi walikuwa wanasherekea. Lakini katika hizo sherehe ama sikukuu 7, 3 zilikuwa mandatory kwa mtoto yeyote wa kiume kuenda Jerusalem kuzisherekea huko. Bwana Yesu asifiwe. Na sherehe hizi zote 7 ambazo Wayahudi walisherekea, zote zilikuwa zinamwelekea Yesu. All of them were pointing the Jews to Jesus Christ. Zilikuwa zinawaelekeza kwa Yesu Kristo. Sherehe ya kwanza ilikuwa the Feast of the Passover. Ile kwa Kiswahili ni Passover, ni Pasaka. Tunasaidiana kuhubiri hapa sasa. The Feast of the Passover, wakati ambapo walikuwa wanakumbuka siku ambaye Bwana ama malaika wa Bwana, malaika wa mauti alipopita juu ya Misri nzima, na ikawa yule ambaye amepaka damu kwenye miimo ya milango yake walisalimika, lakini yule ambaye hapakuwa na damu kwenye miimo ya milango yao, mtoto wa kiume katika kila nyumba aliweza kuaga. Wayahudi walihakikisha ya kwamba wanakumbuka siku hiyo when the Lord delivered all their firstborns from the angel of death. Praise the name of Jesus. Walikuwa wanasherekea matendo makubwa ya Mungu wakati ambapo walikuwa katika nchi ya utumwa. Sherehe ya pili ilikuwa ni the Feast of Pentecost. Ninajua kwa sisi ambao ni wa Pentecost, ukiulizwa Pentecost ilianzia wapi, baadhi yetu tutasema ilianzia katika Matendo ya Mitume. Was it in chapter 1 or chapter 2? Chapter 1, mahali ambapo wanafunzi wa Yesu wanajazwa na Roho Mtakatifu na kisha wanaenda kule nje na kuhubiri. I'm coming to that shortly. But katika feast zao kabla ya Matendo ya Mitume kuwepo, walikuwa wanasherehekea the Feast of Pentecost ambayo ilikuwa connected na harvest. Ilikuwa inahusishwa na mavuno. Walikuwa wanasherehekea mavuno ambayo wanayapata. Na Yesu baada sasa, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu anawatokea baada ya siku 40, na kisha siku 10 baadaye Pentecost inafika. And the Bible says that when Pentecost had fully come, wakati ambapo Pentecost ilikuwa imefika, kwa sababu sasa ni siku ya 50, wanafunzi wa Yesu wakajazwa na Roho Mtakatifu, na kisha baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu wakahubiri, na siku hiyo watu 3,000 wakampokea Kristo. The Feast of Pentecost ambayo inahusishwa na mavuno. Wanafunzi wa Yesu kwa crusade ya kwanza, kwa mkutano wao wa kwanza wa kutangaza Injili, watu 3,000 wanampokea Kristo. Feast of Pentecost ilikuwa ni ya pili ambayo walikuwa wanasherehekea, na ya tatu ilikuwa ni the Feast of Tabernacle ama the Feast of Booth. Feast of Tabernacle walikuwa wanasherehekea kukumbuka wakati ambapo walikuwa kwenye jangwa, wakitoka katika nchi ya utumwa wanaelekea katika nchi ya ahadi. Na walikumbuka ya kwamba walikuwa wageni. Wanaposherehekea the Feast of Tabernacle ama the Feast of Booth, walikuwa wanakumbuka ya kwamba there is a time walikuwa katika utumwa na kuna wakati walikuwa wageni katika jangwa. Na kwa hivyo wao wakati wowote walipokuwa wanasherehekea sherehe hii has brought you from. Walikuwa Katika hema kumwambia Mungu hata mahali ambapo tumefika ni neema yako tu. It's because of you that we are where we are. Na hata leo Wayahudi wangali wanasherekea hiyo sherehe, the Feast of Tabernacle, kukumbuka mahali ambapo Mungu aliwatoa. Hizo sherehe tatu za kwanza zilikuwa ni za lazima kwa kila mtoto wa kiume kuzisherekea Jerusalem. At least at one time of your life wanahakikisha kwamba umeenda Jerusalem kusherekea hizo sherehe tatu. Sherehe ya nne ilikuwa ni the Feast of the Unleavened Bread, ambayo ilikuja just before Passover, na ilikuwa one week festival. Walikuwa wanasherekea kwa wiki nzima, for a full week walikuwa wanasherekea the Feast of the Unleavened Bread. Na hii ilikuwa ni mikate isiyotiwa chachu. Walikula mikate ambayo haikuwa na chachu, kwa sababu hii ilikuwa inawakumbusha ya kwamba chachu was a representation of sin. Na kwa hivyo walikuwa na kula mikate isiyokuwa na chachu kuwakumbusha ya kwamba Mungu anayemwabudu, Mungu anayemtumikia, Mungu aliyewaita ni Mungu asiyependa dhambi. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo wakati wowote, once every year, they would celebrate this feast to remember or to remind themselves, kujikumbusha ya kwamba Mungu anachukia dhambi. Haleluya. Na kwa hivyo wanajikumbusha katika sherehe hiyo. Sherehe namba 6 ilikuwa ni sherehe ama the Feast of the First Fruit. Na hii ilikuwa ni kanuni ya ufalme wa Kikristo. And these are laws that are in operation even today. Baada ya mavuno, wakati ambapo mtu alikuwa anavuna, alichukua sehemu ya kwanza ya mavuno, the part of the fruits of their farm, na analeta kwenye hekalu, analeta katika nyumba ya Mungu. Na mambo hayo ilikuwa kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya mavuno ambayo amewapa. Na jambo la pili, ilikuwa inaunganisha mavuno na mwenye kupeana mavuno. It connected the harvest and the giver of the harvest. Praise the name of Jesus. You know, Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli ya kwamba atawapa nchi ambayo ni nchi ya ahadi, akawapa Canaan. Na sasa walikuwa wanaleta, wamepanda katika nchi ambayo Mungu amewapa. Mungu amepeana mvua na Mungu amepeana mavuno. Kwa hivyo wanaangalia, wanaona all this is what God has given us. Haya yote ni yale ambayo Mungu ametutendea. Haya yote ni yale ambayo Mungu ametupatia. And therefore, before we even consume it, kabla hata hatujaitumia, we will take it to the one who gave it to us. Jina la Bwana lisifiwe. The feast of the first fruit. Ya kwamba wanachukua ile ya kwanza, na si ya kwanza tu hafifu, ni ya kwanza iliyo bora, na wanampelekea yeye ili wamuunganishe na yale yaliyosalia kwenye shamba, wamuunganishe yeye na kile ambacho amewapatia. The God of the harvest is connected to the harvest. Feast number 6 was the Feast of Trumpet, ambayo walisherekea kila mwaka, and we are still waiting upon it when the day of Christ comes. Na ya saba ni the Feast of Atonement, ambayo ilisherekewa kila mwaka mara moja. Walingojea mwaka mara moja ili waweze kusherekea the Feast of Atonement. Na katika Feast of Atonement, Biblia inatufundisha ya kwamba kuhani peke yake ndiye aliyeingia na damu ya mwanakondoo katika patakatifu pa watakatifu, na aliingia mara moja kwa mwaka, na ilipasa ajitakase sana kabla ya kuingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hakuna mwingine aliyeruhusiwa kuingia patakatifu pa watakatifu, ilibidi afungwe minyororo kwa sababu ya the sanctity of the place where he was going. Na ilikuwa kwamba akiingia na alikuwa mtenda dhambi atakufa huko. Praise the name of Jesus. Na kwa sababu hakuna mwingine anayestahili kuingia, alifungwa minyororo just in case he dies, waweze tu kumvuta mpaka nje. Hallelujah. And it happened only once per year. Praise the name of Jesus. Na katika wakati this feast, everybody was supposed to fast. Kila mmoja alistahili kufunga na kuomba. Kwanza wanamuombea kuhani.
Kwa sababu wanajua mahali ambapo wameingia ni hatari, yawezekana tusije tukamuona tena akiwa hai. They prayed for the priest, and they also prayed that God may forgive their sins, ya kwamba Mungu akasamehe dhambi zao. Waisraeli wote waliweza kufunga na kuomba. And the greatest feast of this nature ambayo inapatikana ni katika Nineveh fast, ile fast ambaye ilikuwa Nineveh wakati ambapo Jona alitumwa kwenda kuwahubiri kwa sababu ya dhambi na makosa yao. Mungu alikuwa ameamua ya kwamba atawaangamiza wote. And the Bible says ya kwamba mfalme akafunga na kuomba, hata wanyama siku hiyo wakafunga. Nafikiri ni kwa hiari ama kwa lazima. Aha. Wanyama pia siku hiyo hakuna kula. Mfalme amefunga, wanyama wamefunga, raia wote kwa hiyo nchi, kwa hiyo jumuiya wamefunga wote, hakuna kula, hakuna kunywa. And God forgave their sins. Mungu akasamehe dhambi zao. Na unajua baada ya Mungu kusamehe dhambi zao, Jona aliyetumwa kwenda kuwatangazia kwamba Mungu atawaangamiza alifurahi sana, si ndio? Alikasirika sana. Alikasirika, yani sijui kama umewahi kuona mtu ambaye anakasirika wakati ambapo umeokolewa kutokana na ghadhabu ya Mungu. Wakati ambapo mtu anaona umeokolewa kutokana na mauti anakasirika sana. Mtu anaona umeokolewa kutokana na magonjwa anakasirika sana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwasamehe hata wakati ambapo Mungu alikuwa ameamua na ametumana waambiwe ya kwamba atawaangamiza. God forgave them. And the people encountered the glory of God. Wale watu wakakutana na utukufu wa Mungu. Na sasa leo mimi na wewe tunaishi katika nyakati ambazo we don't need to wait for the feast of the atonement. Hatustahili kungoja, kwa sababu Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema ya kwamba pazia ya hekalu ilipasuka, na mimi na wewe leo tuna nafasi ya kuingia katika patakatifu pa watakatifu bila kungoja ya kwamba ni mara moja kwa mwaka, ya kwamba ni kuhani mkuu peke yake. Wewe na mimi leo tuna kibali, tuna ruhusa, tuna uwezo wa kuenenda katika patakatifu pa watakatifu. Praise the name of Jesus. Ya kwamba leo, they would meet God in the temple. Na unajua wakati huo ili kukutana na Mungu ilibidi kutoa dhabihu. Ilibidi kutoa dhabihu. Na sasa watu hawa wanaenda kutolewa dhabihu na kuhani. Leo Mungu ni mwaminifu na ni mzuri sana ya kwamba mimi na wewe tunaweza kuingia katika patakatifu pa watakatifu anytime, any day, as long as we worship him. Praise the name of Jesus. Verse 1, unajua unaweza kuwa unajiuliza na pasi unaelekea wapi? Ulitusomea Pool of Bethesda, sasa umeenda Old Testament yote umezunguka. Hiyo ni verse 1 nilikuwa nazungumzia. Yohana anapoandika anasema hivi, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Nimekuelezea sikukuu 7 ambazo Wayahudi walisherekea. Yohana hatuambii ilikuwa gani specifically. He doesn't explain. Lakini anasema ni moja kati ya hizi. Na unajua katika ile tulikuwa tunasemanga elimination method, tunaweza anza kueliminate moja moja kwa kusema Yesu anaenda wapi? Jerusalem. Ni ngapi walikuwa lazima waende Jerusalem? Ni 3, toa hiyo ingine 4. Nasema Yohana hajasema. Jina la Bwana lisifiwe. Verse number 2. Biblia inasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Kiingereza kinasema, now there is in Jerusalem near the sheep gate a pool which in Aramaic is called Bethesda and which is surrounded by 5 covered colonnades. Praise the name of Jesus. Kwanza nielezee the sheep gate, ya kwamba katika Jerusalem kwanza kulikuwa na malango 10, 10 gates. And as we talk about the 10 gates, we must remember, inatupasa kukumbuka ya kwamba sisi ndiye Yerusalemu ya Bwana. Katika nyakati hizo Mungu alikaa Jerusalem, na ndio sababu walipokuwa wanafanya sherehe hizi, baadhi yazo lazima ungeenda Jerusalem ili ukakutane na Mungu Jerusalem. Praise the name of Jesus.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume palikuwa na mambo ambayo Yohana alikabiliana, hapana Yohana, Petro ali, Paul alikabiliana nayo, kwa sababu Wayahudi waliamini ya kwamba kuna baadhi ya mambo lazima tukuje Jerusalem, na pia kuna sherehe, mambo mengine ambayo lazima uyafanye kwanza kabla hujaruhusiwa katika hekalu Jerusalem. And Paul fights all that. But we are saying ya kwamba katika Jerusalem kulikuwa na malango 10. Katika sura hii mstari wa 2 Biblia inazungumzia kuhusu lango moja ambalo linaitwa lango la kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na katika kitabu cha Nehemia sura ya 3, ukisoma Nehemia sura ya 3 utakuta malango haya mengine yote. Nitakutajia baadaye, lakini wacha nizungumzie kwanza kuhusu lango hili. Lango hili ambalo Biblia inazungumzia lilikuwa ni lango ambalo mwanakondoo aliyekuwa anaenda kutolewa dhabihu aliweza kuingilia. This is the gate where a sacrificial lamb would get into Jerusalem. Praise the name of Jesus. Na Yesu anapokuja anapitia katika lango hili kuingia Jerusalem. One of the things I want to tell us is that that was a prophetic message ya kwamba Yesu aliye mwanakondoo wa Mungu, kulingana na Yohana 1:29, Yesu aliye mwanakondoo wa Mungu alikuwa anaingia katika lango ambalo mwanakondoo aliyekuwa atolewe kama dhabihu angepitishiwa. Na Yesu anaingia Jerusalem akipitia katika lango hili. Jina la Bwana lisifiwe. Remember, I've already said ya kwamba katika Agano la Kale, katika nyakati hizo, anytime mtu alipotaka kukutana na Mungu angebeba dhabihu ambaye atatoa mbele za Bwana. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Nehemia katika sura hiyo ama kitabu cha Nehemia kwa ujumla, alirebuild the walls of Jerusalem. Alizijenga upya kuta za Jerusalem. Na anapojenga upya kuta za Jerusalem, pia alifanya upya malango haya ambayo tunayazungumzia. Apart from one, I'll explain later. Aliyatengeneza upya haya malango, lakini leo tunaangalia ya kwamba Yesu ambaye ni mwanakondoo wa Mungu anapitia katika lango ambalo mwanakondoo wa kutolewa dhabihu alikuwa anatolewa. Praise the name of Jesus. And this picture of the gate is the picture of salvation of mankind. Hii inatuletea taswira ya wokovu wa mwanadamu, wokovu ambao Mungu anatuletea. This is a prophetic language that is being used here. Praise the name of Jesus. Na pengine niseme tu hapa ya kwamba unajua tumekuwa tukiimba na kusema Simba wa Yuda na tuna refer to Jesus as the Lion of Judah. Yes, Yesu ni Simba wa Yuda. Na wakati alipokuja kwa mara ya kwanza, alipozaliwa katika ulimwengu, hakuzaliwa kama simba, alizaliwa kama mwanakondoo wa Mungu ili kuweza kuziondoa dhambi za ulimwengu, kuweza kubeba dhambi zako na dhambi zangu. Lakini atakaporudi atakuja kama simba. Praise the name of Jesus. Yesu atakaporudi atakuja kama simba. Hallelujah. Na Biblia inasema katika kitabu hicho cha Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa 29 ya kwamba Yesu anakuja kuiondoa dhambi ya ulimwengu. Na unajua dhambi hizi zingine zote is a product of the sin that the Bible talks about there. Praise the name of Jesus. And this sin is the nature of man. Asili ya mwanadamu. And the Bible says ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu because of their nature, kwa sababu ya asili yao. Let me explain kidogo hapa. Kama mtu hajaokoka na umpate akitenda dhambi, you may not have a lot of problems with him. Wacha nieleze vizuri. Leo hii wewe Mkristo wa Eldoret Christian Center, it's a very bad example, but allow me to use it. Ukipatikana kwenye club by whatever means, kwenye club, Alafu mtu akuje na kamera anataka kukupiga picha, what will you do? Eh? Utafunika uso, utajificha, unaweza hata shika ile kamera yake. Kwa nini unashika hiyo kamera? Kwa sababu dhamira yako inakuambia this is not the right place for me. Haleluya! Hapa sipo mahali ambapo ninastahili kuwa, because your nature has been changed. Lakini mtu ambaye si wa ECC, ni mtenda dhambi tu, hata ye mwenyewe atajipiga picha akiwa huko ndani, si ndio? Sababu hana shida, hana shida. Lakini wewe una shida kwa sababu asili yako imebadilika. Praise the name of Jesus. The Spirit of God within us will keep speaking to us. Na kwa hivyo ninasema ya kwamba Yesu anapokuja alikuja kutupatia asili mpya, the nature of God, asili ya Mungu. Praise the name of Jesus. Sasa katika kitabu cha Nehemia nilikwambia kuna malango 10. Nataka nizungumzie malango hayo leo. Nilisema ninafundisha zaidi kuliko kuhubiri. Malango haya 10 tumezungumzia. Ya kwanza ni kwamba ni the sheep gate, mahali ambapo mwanakondoo aliyekuwa anatolewa dhabihu alikuwa anaingiziwa. Lango la pili liliitwa fish ya samaki, fish gate. Fish gate katika wakati huu ina symbolize evangelism, inazungumzia kuhusu evangelism. Gate ya tatu ilikuwa ni the old gate, old ya kuzeeka, old gate ambayo ilikuwa ina signify the ancient truth, ukweli wa zamani ambao haubadiliki. There is a truth that will not change. Kuna ukweli ambao hautabadilika. Jina la Bwana lisifiwe. Sometimes mambo yanabadilika. Ninakumbuka nilipokuwa shule mwanafunzi, nilipenda Kiswahili sana, na ngeli ambazo tulifunzwa sisi tukiwa shule na ngeli zinazofundishwa leo ni tofauti sana, ni tofauti sana, sababu mambo yanabadilika. But the truth of God, ukweli wa Mungu haubadiliki. Yale aliyosema miaka mingi iliyopita ndio hayo hayo ambayo anayasema hata leo. Upendo aliokuwa nao kwetu miaka hiyo iliyopita ndio alio nao kwetu hata leo. Bwana Yesu asifiwe. The old gate is the gate number 3, which signified the ancient truth. Gate number 4 was the valley gate. Valley gate ambayo ina signify warfare, vita. Gate number 5, dung gate. Dung ni kinyesi cha mnyama. Dung gate. Dung gate is a gate that was used to take away the dung of the animals. Kuondoa uchafu wa wanyama ambao walikuwa Jerusalem. Dung gate, gate number 5. Na gate hii ya tano inahitajika sana katika maisha yetu kama Wakristo. Haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo tunashikilia, there are things we hold on to so much and yet they are not supposed to be in us. Kuna vitu ambavyo tunakuamilia sana wapendwa, ambavyo vinatakana dung gate ifunguliwe zikaweze kutoka katika maisha yetu. For example, pana mtu aliyekukosea mwaka wa 2001 na bado umemshikilia mpaka leo. You need the dung gate ikafunguliwe katika maisha yako ili ukamwachilie huyu mtu. Kuna mambo ambayo ulitendewa zamani na mtu fulani umeyabeba mpaka leo. You need the dung gate to be opened for you so that you can release or remove those kind of dung from your lives. Praise the name of Jesus. And then the other one is the fountain gate ambayo ina signify the Holy Ghost or the Holy Spirit, ambaye pia ilikuwa ni moja kati ya malango ambaye na pia leo tunaihitaji tukaweze kufungua katika maisha yetu ili Roho Mtakatifu wa Mungu akaweze kuingia katika maisha yetu. The fountain gate. Gate number 6, water gate. Nilisema wapendwa, nilipokuwa nasema kuhusu Nehemiah ya kwamba ali rebuild the walls na aka rebuild the gates. The only gate he did not rebuild is the water gate. The water gate he did not rebuild. He did not repair. He did nothing to it. Praise the name of Jesus. Nehemiah hakuigusa the water gate. It was not repaired. Hallelujah.
What does water represent in the New Testament? Maji yanawakilisha nini, wapendwa? Eh? Uzima in the New Testament. Unajua wewe unasema water is life, hiyo si New Testament, hiyo ni science. Water represents the word of God in the New Testament. You are made clean by the water, and then the Bible completes it by saying the word of God. Neno la Mungu linawakilishwa na neno maji. Na tunasema the water gate was not repaired because you cannot repair the word of God. Huwezi kurekebisha neno la Mungu, huwezi kulibadilisha neno la Mungu, huwezi kuliboresha neno la Mungu. And that is why in the Old Testament all these gates were prophetic. Katika Agano la Kale, water gate was not repaired because you cannot repair the word of God. And then we have the horse gate, farasi, horse gate, ambaye pia inawakilisha warfare. And then we have the east gate, the gate of hope, lango la matumaini, lango la matumaini, east gate. And in the Bible it talks about chukua mishale, rusha through the east gate and that kind of a thing, because it talks about hope. Praise the name of Jesus. Natamani ya kwamba mwaka huu the east gate will be opened in our lives in Jesus name. Ya kwamba mlango la mashariki katika maisha ya kila mmoja wetu litafunguliwa, ya kwamba tutakuwa na matumaini in everything that we shall be doing. We shall have hope because our east gate shall be opened in Jesus name. Hallelujah. Then the gate number 10 is the inspection gate. It was opened when the city was to be inspected. And the men opened and waited for their work to be inspected. Hallelujah. Ninajua ya kwamba katika dunia tuna mambo mengi ambayo tunayafanya, tunayatenda, tunayafanya. God inspects every of our work. Mungu anaangalia na anachunguza kila kazi ambayo tunaifanya. Maana tulikuwa tunasema ya kwamba Yesu akakuja through the sheep gate. Hayo yote mengine yalikuwa tu ni kukuelezea malango hayo mengine, lakini Yesu anapokuja, anakuja katika sheep gate. And he comes as a deliverer. Anakuja kama mkombozi, anakuja kama mwokozi. Na probably sikukuambia neno hili Bethesda maana yake ni the house of mercy, nyumba ya rehema, nyumba ya rehema. Na Biblia inasema ya kwamba katika verse 2 ya kwamba it had 5 porches, ilikuwa na matao matano. Matao matano. Matao haya ni maeneo yaliyofunikwa juu, ni kama pavilion. Wale wanajua pavilion kwa stadium kuna mahali ambapo huwa pametengenezwa ili wakati wale wanacheza wako kule uwanjani, nyinyi mmekaa mahali hata kukinyesha mnyeshewi, kukiwa na jua kali haiwapigi. Those are the porches. Na Biblia inasema zilikuwa porches 5, na katika porches hizi zilikuwa na staircase so that wanapanda na kukaa pale juu, na pale chini kuna birika. Na Biblia inasema ya kwamba malaika alishuka mara moja kwa mwaka akatibua yale maji, na maji yalipotibuliwa, Biblia inasema ya kwamba wa kwanza kuingia pale. Remember we are talking about an area that is a desert like. Desert like kama desert kabisa. Kwa hivyo wakati jua inawaka, inawaka ukweli ukweli. Na hivyo hautakaa pale kwa jua mwaka moja, miaka mbili, miaka 38, ati unakaanga tu kwa jua, unaenda pale juu kwa kivuli. Na kwa sababu hujui kati ya 365 days huyu malaika atakuja siku gani, unaenda unakaa pale kwa kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika akitibua maji, hallelujah. In verse 3 unaweza kuangalia uone ni competition ya watu gani. Verse 3, tafadhali tuwekee kwenye screen verse number 3. Ndani ya hayo jamii kubwa, not 2, not 10, not 20, palikuwa na watu wengi ya wagonjwa waliokuwa wamelala. Wagonjwa aina gani? Vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Hawa ndio watu ambao wako katika nyumba ya rehema, Bethesda, Nyumba ya rehema, mahali wanastahili kuhurumiwa, nyumba ya rehema. Na wote wamekaa wanangoja malaika atibue maji. Malaika akitibua maji, competition ya kufika wa kwanza ni kati ya, oh, wametoa vipofu, viwete, waliopooza. Ndio hao ambao wanakimbia. And you can imagine mahali kuna staircase alafu kuna kipofu, disaster. Imagine mahali kuna staircase kuna kiwete, disaster. Imagine mahali kuna staircase na kuna waliopooza, that is spelling for disaster. And yet they are in the house of mercy. Wako Bethesda, nyumba ya rehema. Hallelujah. Their condition, hali zao haikuwa favorable. Their condition was not favorable. Praise the name of Jesus. And verse number 4, the Bible says, na kama uko na NIV yako imeandika 4 na ikaruka. Ya wangapi haina verse 4? Yako iliandika tu, ilikuandikia tu 4 wakasahau. Okay, NIV ina mistari 49 ambayo haina 49 verses in the whole of NIV. That is a story for another day. Lakini NIV King James Version inasema in verse 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. This is the pool of mercy. And in this pool of mercy, ukimalizia huko mwisho, yule jamaa anayeulizwa maswali na Yesu anasema hivi, mimi sina mtu wa kunitupa kwenye birika, maji yanapotibuliwa mwingine ananitangulia, because I am underprivileged. Ya kwamba mimi sina, I have some shortcomings, I have some deficit. Mimi nina upungufu, ya kwamba wengine wote wana watu ambao wanaweza kuwashika mkono na kuwatupa ndani ya ile birika. Wale ambao ni vipofu wana watu ambao wanaweza kuwashika na wakabeba hata juu juu na kuwatumbukiza, but mimi sina mtu. Hallelujah. Ako katika nyumba ya rehema lakini hana mtu. He is underprivileged. And we are living in that same kind of a society. Huyu jamaa alikaa pale miaka 38. Na kwa hiyo miaka 38, hata Yesu anapofika the 38th year, huyu jamaa bado hajapona for 38 years, seeking for healing, akitafuta uponyaji miaka 38. Yuko katika nyumba ya rehema miaka 38, lakini kile amekuwa akitafuta bado hajakipata. Bwana Yesu asifiwe. And I know, ninajua ya kwamba kuna watu katika nyumba ya Mungu leo, nyumba ya rehema, ambao kwa miaka mingi kuna kile ambacho umekuwa ukiomba. Hallelujah. You have prayed for many years. You have sought the Lord for many years because of something that you really wanted. But God has not done it for you. Or let me say, you did not have the privilege. You were unprivileged. You had some shortcoming. Lakini leo katika jina la Bwana Yesu ambaye ni mwanakondoo wa Mungu anayetolewa dhabihu has come in through the sheep gate that he may trade in, ili aweze kutubadilishia yale matatizo tuliyo nayo, atupatie jibu tunalolihitaji katika jina la Bwana. Pasipo kujali umekaa miaka mingapi katika nyumba ya rehema in the church, irrespective of the number of years ambazo umekaa hapa, leo Yesu ameingia and he has come in through the sheep gate that we may receive our miracles. Hallelujah. Inawezekana wewe ukiangalia unaona kile ambacho huna, just like this paralyzed man. Yeye alipoona alijiangalia akaona sina mtu. Yawezekana wewe una jambo ambalo unaweza kusimamisha leo na kusema ya kwamba sina hili, sina hili, but Jesus has come. Wakati ambapo Yesu anajionyesha, when God manifests, he doesn't need what you thought you needed.
ili akutendee kile ambacho unahitaji kutendewa. Mungu hahitaji hicho ambacho wewe ulifikiria lazima uwe nacho. Yule jamaa alifikiria lazima nikuwe na mtu atakayenichukua anibebe, na hata Yesu anapojitokeza anamwambia, you know, I don't have somebody, sina mtu wa kunitupa, na every time maji yanapotibuliwa mwingine ananitangulia. I have come to tell us today, kisima hiki ambacho kinatibuliwa na Yesu Kristo mwenyewe, you need not be the first one to jump in, but Jesus is able to heal everybody. Hata wa mwisho kuingia ndani anaweza kuponywa, as long as we tap from him. Tunapopata tu kutoka kwake, yeye anaweza kututendea. Jina la Bwana lisifiwe. Yesu alipomwangalia yule jamaa anasema, sina mtu, sina mtu. Lakini Yesu alijua ya kwamba yeye ndiye mwanakondoo aliyekuja kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, aliyekuja kwa sababu ya matatizo ambaye mwanadamu alikuwa naye. Mwanakondoo wa Mungu anaingilia katika lango la kondoo aliyekuwa atolewe dhabihu. Yesu anaingilia lango lile na anakutana na shida ya huyu jamaa, anakutana na shida ya huyu jamaa aliyepooza na anamtendea instantly. Praise the name of Jesus. Ukisoma mstari wa 4 vizuri, wa 3 samahani, Biblia inasema hivi: ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala huko. But Jesus singles out this one man. Anamuona huyu mmoja kati ya jamii kubwa na anamuita, anamuuliza, ungependa kuwa sawa? Ungependa kupona? Leo Jesus is singling you out in the midst of this crowd. Na anakuita kwa jina lako, anakuona kwa tatizo lako, na yuko tayari kukutendea katika jina la Bwana. The thing is, are you willing? Je, uko tayari? Yesu alipomuuliza, alimuuliza, je, ungependa kupona? Na hilo ndilo swali analotuuliza leo. Je, ungependa kupona? Je, ungependa kutimiziwa haja hiyo ya moyo wako? Je, ungependa kuinuliwa tena? Je, ungependa biashara yako ibadilishwe tena? Je, ungependa Mungu ayaguse maisha yako? Na siku ya leo, depending on your answer, Jesus is ready to do it for you. Shall we stand up in Jesus' name? Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu sana. Asante Bwana kwa sababu wewe hutenda mambo kwa wakati wako. Tunakuinua, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Mchana wa leo Bwana umezungumza na mioyo yetu, e Bwana. Umetuonyesha baadhi ya malango yaliyokuwa Yerusalemu na ukatukumbusha ya kwamba sisi ndiyo Yerusalemu ya leo. Kama pana upungufu ambaye anahitaji malango fulani yakafunguliwe, Baba Mungu, ninaomba ya kwamba katika maisha yetu kila mmoja wetu malango hayo yakafunguliwe katika jina la Bwana. Pia umetukumbusha kuhusu lango hili moja, lango la kondoo, ya kwamba hili ndilo lango ambalo mwanakondoo wa kutolewa kama dhabihu aliweza kupitishiwa, na Yesu akapitia kwenye lango lile na akakutana na mtu aliyehitaji huduma yake. Leo nimewaambia watu wako ya kwamba Yesu ameingia katika ECC kupitia lango la kondoo, yuko tayari kukutana na mahitaji yao. Naomba kwa ajili ya kila mmoja aliye katika nyumba yako siku ya leo, yawezekana kuna tatizo ambalo wamekaa nalo, kama mtu huyu alikuwa na tatizo kwa miaka 38. Tunaomba ya kwamba ukamtendee muujiza. Mtendee muujiza Baba yangu. Tenda muujiza Baba katika jina la Yesu. Wakati wowote unapoleta neno lako kwa watu wako, unalileta ukiwa na kusudi na sababu. Tenda Bwana makusudi yako siku ya leo kwa wapendwa hawa katika jina la Bwana. Pamoja na wale wanaotufuatilia kwenye mitandao, tunawaombea neema yako ukaweze kuwatendea katika jina la Yesu Kristo. Anza kufanya miujiza Bwana katikati yetu siku ya leo. Anza kuwatendea mapenzi ya mioyo yao siku ya leo. Anza kuyajibu maombi yao ambayo wameyaomba kwa siku nyingi katika jina la Bwana.
Asante kwa sababu lolote unalolitenda Bwana, unalitenda katika kulikamilisha. Lolote unalokusudia kutenda, haujalishi tulicho nacho ama tulichopungukiwa, wewe ni mwingi wa rehema. Na leo tuko mbele zako wewe uliye mwingi wa rehema, tutendee mapenzi yako katika jina la Bwana. Ukitenda hayo, sifa na utukufu vikakurudie katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana uko miongoni mwetu na pengine wewe ni kama yule jamaa aliyekuwa kwenye kisima hicho, ya kwamba umekuwa ukiangalia yale ambayo umepungukiwa nayo, na mchana wa leo unaweza kusema ya kwamba kweli nimepungukiwa na haya yote, lakini leo ninamwendea Kristo, ninakimbia kwa Bwana kwa sababu yeye ndiye mwenye uweza wote. Weka mkono wako juu, tutaweza kuomba pamoja na wewe katika jina la Bwana. Weka mkono wako juu tuweze kuomba pamoja katika jina la Bwana. Jehova Mungu, kutokana na maandiko tuliyoyasoma, jinsi ambavyo ulimtendea yule mtu aliyekuwa kwenye birika, ya kwamba alikuwa hana mtu wa kumtupa kwenye birika, lakini wewe ulipokuja ulimtendea pasipo kutupwa kwenye birika. Wapendwa hawa, pana mapungufu ambayo wamekuwa nayo kwa muda mrefu, lakini kwa mapungufu yao siku ya leo tunaomba ya kwamba wewe unayetenda, wewe mtenda muujiza, watendee Bwana kwa utukufu wa jina la Yesu. Ulipomtendea yule mtu, hukuangalia upungufu wake, hukuangalia yale alikuwa amekosa, bali kwa rehema zako ukakutana na hitaji lake. Kutana na mahitaji ya wapendwa hawa kwa rehema zako. Kutana na mahitaji ya wapendwa hawa kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Nawe utakapofanya hivyo, sifa na utukufu vikurudie. Na hata mchana wa leo tunakupa sifa, tunakushangilia, tunakutukuza kwa sababu unawatendea. Tenda Bwana ukajitukuze. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Tunaweza tunaendelea kutoka mahali ambapo tumeachia kwa sababu ya muda. Bwana.